Mambo vipi? Naitwa Mwanamboka _255. Bado tupo kwenye shughuli ya Alaska Dancer almaarufu kama Afande Piano, na nimepata time pia ya kupiga story na Georgina.
Hongera sana, makofi mengi sana kwa Asante wanangu. Kabisa kabisa, tunaanza hapa. Sherehe oye, sherehe oye.
Huyu ni Bebe Cute, tulimuona kama Vixen kwenye kile kideo.
Kwa ajili ya kumsupport blaza. DJ naomba nipe namba
Inakuwaje?
Poa
Uko poa?
yake M-Pesa nimtumie 5,000.
sana.
Mambo yanaenda kama kawaida.
Afande Piano.
Kama kawa.
Mimi nimezoea nikikuona kwenye kazi sawa, na jina linabadilika.
Namba inatolewa hapa hapa. Namba ikiwa inatolewa namuita KNP njoo mbele.
Labda sasa hivi unatumia jina gani?
KNP njoo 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 KNP njoo uchukue mic ndugu yangu.
Jina langu ni lile lile tu, Loveness Paula Toto Cute.
Neno moja tu, usipake hata maneno. Hata kuna maneno na sherehe.
Loveness Paula. Poa.
Oye.
Upande wa au kwako wewe Loveness Paula, sawa?
Nzuri.
Kwanza natamani kujua kwenye kazi ya Bebe Cute pale pale Maokoto alikuwepo au ulifanya kazi for free?
Mimi kama Kenya hapa ndugu yangu, mimi sina chochote cha kutoa kwa ajili ya Afande Piano. Lakini support yako kufika hapa ni zawadi tosha kwangu.
Maokoto pale alikuwepo kweli.
Asante sana kwa hilo. Makofi mengi kwa KNP, makofi ya kutosha.
Ila sema nini? Mimi sijapewa hayo maokoto. Yaani pale nilifanya kwa bure.
Mpatie, mpatie, mpe Malvo, Malvo, Malvo Yedede.
Yeah.
Sio?
Malvo Yedede.
Sawa.
Ana neno la kuongea.
Na natamani kujua kwenye kideo cha Bebe Cute, sawa?
Ana msanii wake mpya huyu jamaa.
Nini ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwako?
Yaani dogo kama huyu ashakuwa na msanii. Eh? Hapa ipo, naambiwa management tuko sawa.
Changamoto pale mimi sijaona changamoto yoyote.
Okay.
Sherehe jamani.
Sawa.
Oye.
Na leo nimekuona
Sherehe. Oye. Sherehe tena. Oye.
Mimi naitwa Malvo Yedede.
umepanda stejini pale na kucheza, lakini ulibezi sana kwa msanii mmoja.
Yaani ukisikia yedede mtaani, yedede kabaka, yedede kabaka ndio mimi.
Nikiongelea ulibezi sana kwa msanii mmoja pale alikuwa Aratons ambaye amemshirikisha Nyago kwenye Bebe Cute, okay?
Bakaji. Ila sio kweli. So
Ina maana pale alikuwepo Aratons lakini pia alikuwepo Nyago.
Huyu jamaa kibaka.
Ila uliegemea sana upande wa Nyago. Ilikuwa ni kwa nini?
All right, neno moja.
Pale mimi nilikuwa nacheza tu kawaida.
Yes, ni kwamba I love you Alaska Dance.
Kwa nilikuwa nacheza tu, yani pale nilikuwa nimechanganyikiwa sana.
Okay.
Si unajua ile ngoma waga inaniingia
Okay.
Nampenda sana huyu my bro.
sana, kwa hiyo nikisikia akili yangu waga inaruka.
You like him.
Yes, dansa mkubwa Kapempudo huyu hapa.
Kwa hiyo sielewi vyovyote, najua tu nilicheza na watu wote pale.
Ila mimi ni hichi hapa tu ndogo bro.
Okay.
Lakini kwa mtazamo wangu mimi kuna picha ambayo
Ya, ila tu namsupport kwa ajili yake wewe hii hapa.
Hiyo hapo.
nilipata kwa kuwa tunaelewa Nyago na Dogo Zuu ni watu ambao wapo kwenye mahusiano.
Makofi mengi sana. Namba ya mic imfikie Round Killer. Hiyo mic imfikie Round Killer.
Lakini ajabu ni kwamba Nyago alimwacha Dogo Zuu na kuja kukutoa wewe
Imfikie Round Killer.
Ya, kwa majina naitwa Ron Killer Dide Fiswa.
kwenye kiti kukupandisha stejini ili mkacheze
Okay.
Ya, mimi cha kusema ndugu zangu ni yani tuseme nitafanya kwa uaminifu, maana hapa siko mdogo ndo kwenye line yangu ndo
nyote wawili kwa pamoja. Je, upande wako wewe hauoni kuwa wewe ni sababu ya Dogo Zuu kutokuchukuliwa na Nyago kupanda stejini kucheza wote?
Ila si alipenda mwanaume mwenyewe.
kwenye line yangu ambayo iko kwenye simu ndo kuna hela.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi najitolea kwa 5,000 na kama tufanye kwa uaminifu hiyo 5,000.
Nasema nini? Waga nikubali kwa sababu gani? Mimi kazi yangu ambayo nikifanya naye waga simwangushi.
Namba ipo, atakupa namba ya
Kwa hiyo ni lazima
Sina simu
simu.
aje nichukue kwa sababu ni wasapoti.
yangu mdogo hapa.
Atakupa namba ya simu, atakupa namba.
Nipe namba yake ya simu alafu nitamtumia shilingi.
Lakini ushawahi kuwa na hisia na mshikaji?
Kabisa kabisa kabisa. Makofi mengi sana kwake.
Nikiongelea hisia za kimapenzi pengine.
Anakuja, samahani kabla hajaongea huyu mtu hapa, sogea mbele ndugu yangu.
Hiyo hapo ni siri yangu kwanza.
Haujawahi kuwa.
Huyu anaitwa bwana anaitwa nani huyu?
Siri yangu hiyo.
Lakini akikuapproach pengine anakupenda, wewe una mtazamo gani?
Macho matatu. Kuna makazi, macho matatu. Simu yake yenyewe ina ulinzi.
Kwanza hajawahi hata kuniambia hivyo.
Na kuna malikia pia.
Na kuna malikia.
Yani
Ikitokea?
sidhani kama itatokea.
Sasa
Kabisa.
Ikitokea sasa.
namba pesa yako inaenda usake 5,000.
Ikitokea
Makofi mengi kwa ajili ya 5,000 ya babu kwa Afande Piano.
mimi sijui kama naruka nayo, sijui nafanyaje, sijaelewa.
5,000. Kwanza ni wako ndo nayo chio.
Itokee kwanza.
Afande Piano Mr.
Upo single, upo kwenye mahusiano?
Mademo. Okay.
Nipo single.
Upo single.
Yeah.
Mipira mbuzi la mbuzi.
Ina maana kama upo single basi nafasi itakuwa ipo wazi sana.
Ya, maliza tena ndugu zangu.
Itakuwa ni rahisi sana yeye kukuchukua kama upo single kweli.
Sisi tunampenda sana kijana wetu. Kwanza nishatoa hela.
Ndio.
Hapana, sio rahisi maana yani hapo nimeamua kwanza na sidhani labda kama inaweza ikatokea hivyo.
Mimi sidhani kama tena na hela nyingine ya kutoa kwa sababu nishatoa hela. Lakini wakitaka nitoe hela nitatoa.
Maana tunaheshimiana sana.
Toa. Toa!
Mama napiga kelele sana kwenye hela.
Kuna mtu yeyote ashawahi kukufuata na kukuambia bwana
Nani
Asanteni sana.
wewe mbona kama nakuona upo kwenye
asiyependa hela?
Nishakutolea hela mdogo wangu, hakikisha wale madensa unawapa 40,000
mahusiano na Nyago?
Wapo wengi tena wengi.
yao.
Kabisa.
Hakikisha
Nini huwaga ni jibu lako kwao?
Hakikisha.
wape hela zao. 50,000 yako ipo.
Uoga nawaambia tu kwamba wakae wasubiri.
Okay.
Kama wanapenda hivyo
Nadhani mimi sina lingine.
Tumelipa kwa simu, tumelipa kwa simu hapa.
Yeah, nitamaliza kwenye simu.
na kama itatokea inakula kwao.
Kama yeye namba yake ipo, dakika chache tu mshindi na M-Pesa hapo.
Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao natamani one day uje kuwa kapo na jamaa.
Yeye tu mwenyewe.
Hapana, sio kweli.
Bando lipo la kutosha.
Mimi kuna picha fulani naionaga by the way ni kama kuna kuendana fulani kutokana na vile ambavyo mnavifanya.
Weka namba mdogo wangu toe hela.
Wewe hapo makini sije kutumia 900,000.
Nimeanza kukuona na mshikaji kwenye challenge, tukiachana challenge paka kwenye video ya Bebe
Kaja ukaruka sasa hivi hapa.
M-Pesa Nyagomani ya zaidi ya milioni 90.
Cute nini. Ukaribu wenu by the way ni combination wenu au ukaribu wenu umekuwa una ushawishi mkubwa sana kwa watu.
Nikaja nikamuona mdogo wangu atanikimbia. Ndo nitakapolia sasa.
Hapa ipo.
Acha nimwekee na makato asije kalalamika.
Sema nini? Mimi huwaga naendana na kila mwanaume.
Jamani, tumiliki pesa kama Nyagomeni. Tumiliki hela.
Ila watu nao si wanaona.
Tafuteni hela ndugu zangu.
Kwa pale kwenye video hata tukiwa
Tumiliki hela.
Hela ni nzuri ukiwa unatumia hela yako.
video vixen wangapi na Nyago yupo, lazima mimi ndio video vixen wa Nyago tu.
DJ, weka wimbo huko mzee, mbona unapoa sana afu ushakuwa sugu.
Hela ni nzuri ukitumia hela yako.
Maana sijui wanaona ni mtazamo wao kwanza huo.
DJ.
Yeah.
Wewe ni Vixen ambaye by the way mpaka sasa unafanya vizuri, sawa?
DJ, tupendi au? Weka sisi masikioni mzee.
Na unaelewa ni kipi ambacho unakifanya.
Kaka, mitambo haikomi hapa.
Kwa asilimia kubwa kuna baadhi ya watu ambao pia inafikia hatua wanaogopa kukuapproach kwenye kazi zao na pale
Hapa tunazaa jitu kaka. M-Pesa hapo Kigoma tunachukua simu nyingine.
Mzee, simu zinaita, simu zinaita mzee.
anaweza kaniomba pesa nyingi pale. Okay? Upande wa Nyago, kutokana na ukaribu ambao mnao mpaka sasa, inapotokea labda
Yaani hapa ni lazima atoe hela yako. Yaani hela yako lazima utoe.
Kipindi mchakato wa Nyagomeni ngoma wewe.
anakwambia bana Loveness, mimi sina hela lakini natamani utokee kwenye video yangu.
DJ.
Nini jibu yako?
Yani pale natokea tena mazima.
DJ umeelewa?
Ila sema changamoto naipata sana.
Mbona upo serious na kazi yako DJ?
Maana kuna watu wengine wanasema eti kwamba yule ni mtu wa Nyagomeni hadi kazi nakuwa nakosa yani.
Umepewa pesa alafu unatuzingua. Toale mwana toale ni bambele kwa nini?
Wengine wanaogopa, yani mpaka ashindwa kuelewa. Itokee kwanza stage kwanza Nyago aongee kwanza.
Weka toale mo. Ah.
Maana wengine wanafikiria eti labda mimi nipo na mahusiano naye. Wengine wanaogopa hadi kunichukua kwenye kazi.
Angawa lusika maji tomutika. Bechume mboka bakotawa.
Umeona? Awaeleweshe kwanza Nyago.
Yeah.
Maana mimi sipo kwenye mahusiano na Nyago.
Mji ni wa kwetu mzee. Yaani mji ni wa kwetu. Yaani hutaki kujichanganya.
Lakini akiniambia eti kwamba nifanye kazi kwa bure, hii naenda. Bembe kitu nifanye kwa bure.
Matukio yote ambayo yanatokea hapa yanapatikana Alobo Vibes TV.
Sawa. Na kwa kumalizia, natamani kujua ni kipi ambacho umekipenda hapa siku ya leo kwenye shughuli ya mdogo wetu ambaye ni Alaska Dancer.
Tupo live kule. Utatupata tuko live Alobo Vibes TV.
Mimi nimependa tu vitu vyote.
Okay.
Basi mtakapokuwa kwa hapa.
Maana huwaga namkubali sana.
Asante DJ, asante, asante.
Namkubali sana. Yaani kila kitu kimeenda poa.
Kubwa babake.
Asante sana kwa muda wako.
Right, kubwa baba.
Asante.